Mpenzi mtazamaji wa Eagles Television, na kuletea ushuhuda wa huyu mama anaitwa Neema. Neema ambaye makazi yake ni Tanga, amefika kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, na nabii anamwambia na kuona umevaa pete, na akisha kukubali kwamba pete hii alipewa na mganga wa kienyeji, nabii anamfunulia. Nabii anamwambia sio tu alikupa pete, alikupa na kitu kingine kinachokudhoofisha. Na katika hali hiyo Neema anakubali kwamba ni kweli alipewa sehemu ya hirizi ambayo ilikuwa tu ni karatasi. Hii ni karatasi ambayo nimeshika mkononi mwangu, imeandikwa Kiarabu, na Neema hakuwa na uwezo wa kusoma Kiarabu, ila mganga wake alikuwa na uwezo wa kuandika Kiarabu. Unajua nyuma imeandikwa hazima ya biashara. Sasa nabii akaamua kusoma Kiarabu akiwa kwenye ibada, akaamua kusoma Kiarabu sawa sawa na mganga alivyokuwa ameandika. Na kumbe Neema alienda kwa mganga ili afanikiwe, lakini kwa bahati mbaya mganga ameandika Neema atafanikiwa siku zote. Alienda kwa mganga ili afanikiwe, lakini mganga ameandika kwenye hirizi aliyopewa ambayo ni karatasi kwamba Neema atafanikiwa maisha yake yote. Alichokifanya nabii ni msaada kwa Neema, kwa sababu nabii alitabiri juu ya maisha ya Neema, nabii alitabiri juu ya biashara yake huyu mama, nabii alifungua vifungo vilivyokuwa vimemfunga. Na hii ni habari njema na habari kubwa zaidi kwamba Neema anasimulia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ametenda kwake kupitia kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko.
The name of Jesus. Hii pete hii, hizi pete ulizovaa umezitoa wapi? Hizo pete umepewa kwa mganga?
Kwa mganga.
Ah?
Kwa mganga.
Umetoa kwa mganga?
Ndio.
Ulipewa kwa ajili ya nini?
Niwe na mafanikio.
Ili uwe na mafanikio.
Ndio.
Umefanikiwa?
Hapana.
Toka ulipozivaa hizi pete hakuna mafanikio yote yanayotokea kwako.
Ndio.
Simama nyuma yake. Jesus, mwinue tena juu. Mwinue juu. Haukupewa pete peke yake.
Ndio.
Haukupewa pete peke yake.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Haukupewa pete peke yake.
Ndio.
Vifaa vingine viko wapi?
Na pochi.
Ziko wapi?
Pochi yangu.
Leta hapa. Baba, baba, baba. Hii ni nini?
Ameniambia hii chuma ulete kwenye biashara.
Chuma ulete kwenye biashara. Ah?
Sizioni hela ndo Miogo.
Unafanya biashara gani? Miogo. Kwa hiyo umepewa hii ili iwe chuma ulete.
Yaani nazuia.
Kwa hiyo umeweka simu unapoweka hela. Hii ndio pochi unaotumia kuweka hela. Toka ulivyoweka umepata hela. Umepewa hivi vitu lini? Lini? Lini?
Na miezi kama 6.
Miezi kama 6. Naomba hii pete. Hii pete wewe ukiona kawaida unaiona ni ya kawaida.
Yes.
Mimi katika ulimwengu wa kiroho naona ina miali ya moto ya kichawi. Na inapopiga macho yangu hivi napigana nayo macho, hata yeye mwenyewe ulikuwa unaungua.
Ndio.
Kuna sikia kuungua.
Nawashwa.
Unawashwa. Kwa sababu inapopigana na mimi macho hivi, hii ni pete ya kichawi. Fungua hichi alichopewa ni nini? Ulitoa shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Ndio ukapewa pete.
Na hii hapa Ya kuzuia
Na hiyo hapo. Shanga ziko wapi? Naona shanga. Haujapewa shanga?
Nilipewaga nikaenda kwa mganga, mganga kaniambiaje hizo shanga zitumbukize chooni zinakuzuia, zinakuchukulia hela, ndo nikazitia chooni.
Kwa hiyo shanga ulipewa kwa nani?
Yaani rafiki yangu, nilikuwa na rafiki yangu, mimi nilikuwa nifanya biashara. Alafu yule rafiki yangu akawa ananiambia, "Je, mimi nauza shanga." Kwa hiyo nikazinunua zile shanga, kumbe yule
Utamwaga zilizoko ndani. Nataka kuona kilichoko ndani.
Ni Qur'ani.
Ni nini? Imeandikwa Qur'ani. Unaweza kusoma Qur'ani?
Ah ah.
Nani ana utaalamu wa kusoma Qur'ani hapa? Hayupo. Kuna baadhi ya wanangu hapo walitangulia kwenda madrasa.
Mwenyewe nimesahau. Mwenyewe nimesoma lakini nimesahau.
Unaelewa?
Unaelewa lakini nimesahau.
Nani anajua? Haya, angalia mtazamaji wangu, hii hapa ni hirizi. Wewe unaiona hii hapa haina makucha, haina chochote. Alafu imeandikwa azima ya biashara. Maana yake nini?
Ndio hivyo kwenye chuma ulete, yani kwenye biashara chuma ulete asichukue hela zangu.
Asichukue hela zako, lakini bado anachukua.
Sipati baba, sipati. Madeni tu ndio mengi, watu kunichukia. Ndio nikakutana na mdada kwenye bajaji, nikamuuliza hivi, dada, hivi katika hawa Wakristo nabii wa ukweli ni nani?
Nini?
Huyo mama akaniambia hivi, mimi nabii wa ukweli wa kwanza kabisa nilikoenda, nilienda kwa nabii hapa kwa muuaji. Kwa nabii muuaji siku ya kwanza kabisa nilivyoenda, tumbo liliniuma, nikaenda chooni nikanya kamba ya fundo 7. Mimi hapa nina shule yangu. Basi mimi nikamwambia kwa sababu hapo ulienda siku ya kwanza tu kafanikiwa, na mimi ngoja niende, yupo lini na lini? Akasema yupo Jumamosi. Jana nikaja.
Jana ulikuwepo?
Nikaja, sikuondoka, nikalala hapa hapa.
Wewe ulilala hapa? Wewe ndio ulikaa hapo wakati nafanya kipindi hapa?
Mimi nilikaa pale kwenye mkeka.
Ulikaa hapa, kuna mtu alikuwa amekaa hapa au sio huyu?
Nilipita
Wakati nafanya pale kipindi ulipita. Kwa hiyo huyo alikuelekeza mtu anakunya kamba fundo 7. Alafu unashindwa kuja sasa kanisani.
Mimi ningekupeleka, lakini sasa hivi naenda Nairobi, naenda kuchukua tai na soksi za shuleni kwangu.
Baada ya kunya fundo 7 sasa hivi anasafiri kwenda Nairobi.
Yes.
Na wateja anapata, anasema
Amen.
Na wateja anapata.
wateja anapata.
Anaitwa nani?
Nimekutana naye kwenye bajaji.
Yaani kwenye bajaji tu.
Tukawa tunaongea. Basi mimi nikamwambia basi kama ni huyo basi atakuwa ukweli. Ndio nikaja hapo Riverside, sababu mimi natoka Tanga na kuja huku nauza miogo. Miogo kwenye maloba ya jumla, yani nachumia mashambani.
Miogo ya aina gani? Hii ya watu wanakaanga.
Lakini mimi nauza kwa jumla sasa.
Wewe unasafirisha na gari.
Nikija huku wananilalia, saa nyingine msingi unakata.
Na sasa hivi umeleta miogo.
Nimeleta miogo juzi.
Hujapata hela.
Ndio kidogo afadhali. Lakini jana cha kustaajabisha, mimi nilikuwepo na mume. Mume huyo hatuelewani, ana mke mwingine.
Amechukuliwa? Anaitwa nani?
Amechukuliwa. Juma.
Yuko wapi?
Yupo hapo nini Sinza.
Mume wako yuko hapa Dar, wewe unasema unaishi Tanga.
Unaona? Tumefarakana tena, mimi nimerudi nyumbani. Yeye kaoa mke mwingine.
Lakini ulikuwa unakaa hapa Dar. Kwa hiyo Juma yuko wapi?
Yuko hapa hapa Dar.
Hivi unajua hichi nilichobeba kinakuwa kizito mkononi mwangu kwa kadri ninavyozidi kuibeba.
Asubuhi nimeamkia kwenye baraja.
Oh yes.
Yes.
Yaani kwa kadri ninavyozidi kuibeba inazidi kuwa nzito.
Oh yes.
Kwa hiyo ndio nimekuja hapa, wamama hapa wana roho nzuri, wamenipa chakula.
Wamekupokea, wamekupa na chakula.
Mwingine kanipa na kanga hii hapa nimevaa.
Kwa hiyo kilichokufurahisha wewe ni chakula, hata sio nabii kuona pete.
Yaani cha kwanza kabisa mapokezi. Kama wangenipokea vibaya, nisingelala.
Kwa hiyo mume wako Juma amechukuliwa.
Yes.
Kachukuliwa.
Amekuacha na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kike na wa kiume, wote wa kike.
Wa kike na wa kiume.
Na amechukuliwa na Aziza.
Na nani?
Zai.
Zai.
Zai sasa ni nani? Zai kirefu chake ni nani?
Zaina.
Maana Zaituni ni Zai.
Zainabu.
Zu ni Zai.
Zainabu.
Zainabu. Kwa hiyo huyu anaitwa Zaina. Kwa hiyo unataka nimfanye nini? Kwa sababu umeanza story hii, kuna kitu unakitafuta. Unataka nimfanye nini?
Mimi ninachotaka mimi ni biashara. Yeye akae tu huko, mimi basi. Nimekinai, yani nimekinai baba, nimetoka mbali nimekinai. Nachoomba tu Mungu.
Sasa historia yote ulikuwa unatuelekeza, wewe unatupotezea muda.
Sio kutupotezea muda kwa sababu umeniuliza.
Unatuelekezea mtu ambaye hata humtaki.
Mimi simtaki. Simtaki baba.
Sasa hivi unataka tu biashara.
Nataka biashara baba.
Sasa hii pete ulipewa ya utajiri imegoma.
Nifunguliwe. Imegoma.
Ha?
Ndio maana nimekuja huku baba.
Ndio maana umekuja. Cheki mwanangu hii rizi mwanangu.
Kwako.
Lakini hao jamani wataalamu eh?
Yes.
Hii ngoma imechorwa ikachoreka.
Yes.
Ha?
Yes.
Yes.
Hii ngoma imechorwa alafu mimi hii ngoma naisoma.
Amen.
Hebu nipe hiyo. Hii ngoma naweza kuisoma. Sema amina.
Amen.
Amen.
Imeandikwa Neema hata kaa afanikiwe. Wewe unaitwa nani?
Neema.
Ah!
Amen.
Sniper!
Kuna mtu mmoja wewe ukaelewa.
Zoom it.
Prophesy.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Tabiri nabii.
Prophesy.
Naweza nikatabiri kidogo?
Tabiri nabii.
Yeah.
Neema, Mungu ananiambia leo utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wewe unaiona imeandikwa hichi Kiarabu.
Yes.
Mimi naona imeandikwa Neema hata kaa afanye nini?
Afanikiwe.
Afanikiwe.
Afanikiwe. Kuanzia leo utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani.
Prophesy.
Inua mikono yako juu, sema nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Mwaka huu 2024 kwamba sitafanikiwa.
Nitafanikiwa. 2024 nitafanikiwa. Nitafanikiwa.
2024 kwa neno la kinabii nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila maeneo nitafanikiwa. Kila maeneo Nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa.
Nitafanikiwa,
Hakuna neno lolote litakalotamkwa kinyume changu kwamba sitafanikiwa. Awe shangazi nateketeza kwa moto, awe mjomba nateketeza kwa moto, awe mama, awe Amen.
The name of Jesus. Baba ananiambia nikusaidie.
Amen.
Nisaidie baba.
Nikusaidie. Na umeenda sana kwa waganga. Sio huyu mmoja. Umeenda kwa waganga.
Wengi.
Sasa assume kama nisingeiona hii pete ungefunguliwaje? Baba ananiambia nisipokusaidia watakumaliza.
Oh yes.
Watakumaliza.
Msaidie nabii.
Nisaidie baba.
Na jinsi wewe hii ngoma jinsi inavyochezwa, hii ngoma inavyochezwa wameshaharibu na uzao wako.
Mi baba hapa nilipo mi nimekuwepo mkubwa kabisa, siingii kwenye siku. Sipati tena watoto, ni hao hao wawili tu.
Sasa ndio nasema hao waliopo unataka kuzaa?
Baba,
Hao wanawake wa Tanga na Pwani wanaenda wanapenda kuzaa.
Wewe.
Mimi nazungumza hao waliopo.
Amesema anataka kuzaa nabii.
Anataka kuzaa. Mimi sizungumzia habari za kuzaa.
Yes.
Mimi nazungumzia watoto waliopo.
Watoto ni wawili.
Ha?
Wawili.
Na wajua. Si ndio?
Amen.
Mmoja nimesikia umetaja jina lake hapa nani?
Hafiz.
Na Fatina. Wamekuharibia watoto. Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Yes. Lakini Baba atawatengeneza watoto wako leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hivi naweza nikaongea na mtu ndani ya nyumba?
Amen.
Ongea nasi nabii.
Naweza nikaongea na wewe ndani ya nyumba?
Amen.
Yes, sir.
Kila kinachotatiza maisha yako Mungu akiondoe leo.
Amen.
Amen.
Angalia, hii ni irizi aliyopewa kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya ulinzi wa biashara, na huku nyuma imeandikwa azima ya biashara. Angalia hii pete. Unaiona ni pete ya kawaida, lakini sio pete ya kawaida. Haya mambo kilichozaliwa kwa roho kinatatuliwa kwa roho.
ni roho,
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikusaidie.
Msaidie nabii.
Nataka nikusaidie.
Nisaidie.
Baba ananiambia nikusaidie.
Amen.
Nisaidie baba.
Nikusaidie na watoto wako.
Amen.
Nisaidie
Nikusaidie na uzao wako.
Amen.
Na umesema Zai aendelee kukaa na mume wako.
Baba, manyanyaso mengi.
Ngoja kwanza ujibu swali. Unataka aendelee kukaa na mume wako? Unataka mume wako arudi?
Arudi.
Wewe kigeugeu, ulishasema humtaki.
Amejua mafuta ulionayo sniper, mrudishie mchuchu wake.
Huyu alishasema hamtaki mume, si ndio? Yeye anataka biashara.
Amewaza vyema nabii.
Si ndio?
Yes.
Sasa hivi anataka mume arudi.
Yes.
Si ulimuona na Zai?
Jana nimemwona katika
Na ninyi mnakuaga wanyonge, hata kama ulikuwa unakuja kwenye maombi. Kila ulicho submit. Kuna uliwahi kwenda makaburini? Katika kwenda kwa waganga, ulienda makaburini kufanya nini?
Aliniambia nikavunje yai.
Ulienda kuvunja yai makaburini? Yai visa. Ilikuwa ni kwa ajili ya nini?
Hayo mambo ya biashara.
Na kuona umeinama makaburini unavunja. Mwanangu umeteseka.
Nimeangalia mpaka ramli kwenye mawingu baba.
Sniper mshangaze. Yeye ameangalia kwenye mawingu. Wewe soma Qur'ani.
Mimi naangalia kwenye ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Haleluya. Ameangalia kwenye mawingu lakini hajaelewa neema hata kafanikiwe.
Amen.
Uliangaliaje?
Yaani hiyo ramli unasimama hivi, kuna dawa nakupa unakunywa afu unaangalia watu wanapita pale juu.
Ulimwona nani Aziza? Ulimwona nani? Anaitwa nani?
Zai.
Zai ukumwona?
Kipindi hicho haikupo bado. Zai ni hivi hivi karibuni.
Ulimwona nani sasa?
Kuna wamama kule Kisutu wakati nafanya biashara ndio nimewaona waona.
Uliona wanafanya nini?
Wanafanya tu shughuli zao, wakaniambia wale ndio wachawi wako.
Sasa hebu niangalie. Yaani hicho kitu kiliwekwa au baada ya kupakwa dawa unaangalia tu?
Yaani baada ya kunywa dawa ndio unaangalia.
Unaangalia tu mawingu hivi. Alafu unamuona ndio yule Jose yule anapita jamani. Jamani yule Jose ananiroga yule. Sasa nije nabii akiangalia kwenye ulimwengu wa kiroho hata uamini. Sema amina.
Amen.
Hivi vitu ni uhalisia.
Yes.
Ni ulimwengu wa kiroho ulivyo.
Yes.
Amen.
Baba akukomboe katika jina la Yesu.
Amen.
Baba akukomboe.
Amen.
Jesus. Nataka nimsaidie, ataniona baada ya ibada.
Amen.
Baba ananiambia nikusaidie nikutoe kwenye uchawi huu.
Amen.
Uchawi huu ni mbaya mno.
Haya baba, nitashukuru.
Ni mbaya mno. Unaotaka nyoka.
Yaani na nishai kutokaga na vidude dude kama nyoka humu mwilini.
Mwilini kama yale magamba.
Yani natoka kama lengelenge afu linakuwa doa, doa,
Wamekutumia nyoka.
Haitamtawala tena katika
Amen.
Na baba nisaidie baba.
Hivi naweza nikaendelea kutabiri kidogo?
Endelea kutabiri nabii.
Naweza nikaendelea kutabiri kidogo?
Sema nasi nabii. Pengine una changamoto kama ya Neema, ulipewa mzigo na mganga na mzigo hauna ufaulu, lakini umekuwa ni mzigo mzito kwako. Njoo kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, atakutenga na madhabahu zinazokufuatilia, atakutenga na madhabahu za kiganga, atakutenga na madhabahu zote zinazokufuatilia, hasa zile madhabahu za uharibifu, madhabahu za waganga, madhabahu za mabibi na mababu, madhabahu za magonjwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za kufilisika. Mara baada ya Neema kufika mbele ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko, sasa Neema anafanya biashara, anatoa miogo yake kutoka Tanga na moja kwa moja anafikisha Dar es Salaam. Ni biashara ambayo Neema anaifanya na anaona ukuu wa Mungu, anasimulia ukuu wa Mungu kwa namna Mungu alivyomuinua, kwa sababu siku zote biashara yake ilikuwa ni hasara, lakini mara baada ya yeye kufika kwa nabii wa Mungu Joshua Makondeko, amepata kusimulia ukuu wa Mungu, amepata kusimulia wema wa Mungu, kwa sababu Mungu amemtendea. Karibu uhudumiwa na nabii wa Mungu kila siku za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wewe fika kuanzia saa 1 asubuhi na nabii wa Mungu hatakuhudumia. Nabii anakutana na kuonana na mtu mmoja mmoja. Kumbuka Jumamosi ni kongamano la ukombozi. Mara kwa mara tunakuwa na makongamano ya ukombozi. Nabii atakomboa watu, atawaponya watu, akiwaombea watu na kutabiri mapenzi mema juu ya maisha ya watu. Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukulinda na kukutunza. Endelea kuifuatilia Eagles Television. Uwe na wakati mzuri.